Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ahbabi alkiram, ndugu zangu, dada zangu na kaka zangu, kwanza ni shukurani zake Allah jalla jalaluhu, sina budi kuzirudisha kwa neema hii ya uzima, neema ya afya amejalia nimefikia wakati huu ambao ni wakati wa dhuhur. Ni matarajio yangu kakaangu, dadangu, kadhalika Allah amekujalia amekufikisha muda huu, bado nakuangalia kwa jicho la huruma, anakuangalia kwa jicho la mapenzi. Allah akuhifadhi kama anavyohifadhi wengine katika waja wake katika dunia hii, kama alivyohifadhi waja wema waliopita, kadhalika atuhifadhi na sisi kwa rehema zake. Ndugu zangu, tumo katika nasaha zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo tumo ndani ya nasaha ya 32, tukifahamu kwamba nasaha hizi ni nasaha ambazo zinatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaha ambazo zimebeba mafunzo, nasaha ambazo zimebeba uongofu, nasaha ambazo zimebeba adabu, nasaha ambazo zimebeba kheri ndani yake. Wakati ambapo tutashikamana na nasaha zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhwani alkiram, tutakuwa ni wenye kufaulu ndani ya maisha yetu hapa ya dunia na vile vile maisha ya kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir radhiyallahu ta'ala anhu ameyapokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alayhi salatu wassalam, man istataa minkum an yanfaa akhahu falyanfa'hu wa fi riwayatin falyaf'al. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye ataweza kumnufaisha ndugu yake basi na afanye. Katika riwaya nyingine ikaja falyanfa'hu, basi namnufaishe. Yule ambaye ataweza miongoni mwenu kumnufaisha ndugu yake kwa jambo lolote lile ambalo atakuwa analo uwezo kumnufaisha ndugu yake huyo, basi na afanye hivyo. Maneno mazuri ndugu zangu haya kuyashika. Uislamu ni dini ya kusaidiana. Uislamu ni dini ya upendo. Uislamu ni dini ya kuhurumiana, ni dini ya watu kwamba watu wajaliane, kila mmoja amjali mwenziwe kwa wema na kwa kheri. Hivi ndivyo Uislamu ambavyo unatutaka sisi tuishi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye ataweza miongoni mwenu kumsaidia ndugu yake, na ndugu yako sio ndugu yako uliyezaliwa na yeye, bali ndugu yako uliyezaliwa na yeye na mwingine ambaye huzaliwa naye, madamu ni ndugu yako katika dini, ndugu yako Muislamu, ule ambao ni udugu wa la ilaha illa Allah, ambao ndio udugu mkubwa sana huu ulio na thamani mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ataweza miongoni mwenu kumsaidia ndugu yake kwa msaada wote ule, basi na afanye hivyo. Onyesha ni jambo zuri, ni jambo ambalo linajenga mujtamaa katika hali nzuri, ni jambo linakusanya kheri ndani yake. Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia tufanye hivyo. Ndugu zangu, ulimwengu wetu wa leo, badala ya watu kunufaishana, watu wanadhuriana. Badala ya watu kutafuta jambo ambalo litamnufaisha mwenzio, pengine mtu anao uwezo wa kumnufaisha mwenzio kwa hali yoyote ile, lakini badala ya kumnufaisha, bado atatafuta njia ya kumdhuru, atatafuta njia ya kumfanyia jambo ambalo halitompendeza, bali jambo ambalo litamuudhi na kumfanya aishi kwa masikitiko, amfanye aishi kwa unyonge badala ya kumfurahisha. Ni makosa makubwa kwa baadhi ya Waislamu waliobeba sifa hizi. Muislamu ni yule ambaye ana huruma kwa Muislamu mwenziwe, ni yule ambaye anamjali mwenziwe, anao nafasi ya kumsaidia, anamsaidia, ima kumsaidia kwa kitu kama ni pesa, anayo nafasi hiyo. Hana pesa, hana kitu cha kumsaidia, lakini anao uwezo na nafasi ya kumsaidia kifikra, anamsaidia. Fikra, ndugu zangu, pia ni msaada mkubwa.
Unaweza kutoa fikra kwa ndugu yako, ile fikra yako ikampeleka mahali mbali sana, ile fikra ikamsaidia sana, ile fikra ikamtoa katika unyonge na kumwingiza katika furaha. Fikra ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo usione kwamba huna cha kumsaidia, lakini mawazo pia ni katika kumsaidia. Utakapompatia ndugu yako mawazo mazuri, sio mawazo mabaya. Kama tunasema ulimwengu wetu wa leo, mtu anaweza akatoa fikra lakini akamtolea mwenziwe fikra ambayo haitompatia mwelekeo mzuri, haitomuongoza fikira ile, bali inaweza ikampotosha na kumwingiza mahali pabaya. Tuyabebe maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kusaidiana kwa namna yote ile ambayo tutakuwa tunaweza kusaidiana, ima ni kifedha, ima ni kifikra, ima ni kirai. Hizi zote ni katika sampuli za msaada. Unaweza kumsaidia mwenzio na akawa ni mwenye kufaulu, akawa ni mwenye kufanikiwa ndani ya maisha yake, ndani ya dunia hii. Allah tujalie katika waja wake waliowema, waja ambao wameshikamana na mafunzo yake Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile na mafunzo yake Mtume alayhi salatu wassalam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.